Yeah. This episode is brought to you by Optiven. Nunueni shamba na Optiven. Mkuwe maneighbors wangu. Aha. Tufanye mambo safi pamoja. Hii story ya leo ni noma. Ai, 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 ai. Watu wangu. I hope mko poa kwenye mko. I hope mko poa. Ah, mi niko poa hapa. Niko salama, niko sambamba. Ehe. Nashukuru for the health. And pole pole tunajipanga. So mbona mtu akuwe na any complaints? Hakuna for now. Ehe. Hii huyu mother-in-law. Hey. Hii side ya mwanaume ya familia. Ah, sijui vitu zingine ni kama ni laana ama ni culture ama ni nini. But tuendeni kwa hii story. Huyu msichana Polite amemaliza high school, amecheza kama yeye, wazazi wakang'ang'ana hapa na pale, wakamsaidia prp. Akaingia mahali na huku West Virginia na huku juujuu. Sitasema ni West Virginia wapi, hizo area za West Virginia, area za Tennessee, hizo zote hizo, si Memphis, si hapa, si pale, hizo area. Ehe. Ameland pale na ameland as an international student, na pale akaingia akaanza bidii yake teke teke, yaani akaanza kufanya bidii noma. Huyu msichana alikuwa msichana moja responsible sana, na alikuwa amependwa sana na familia yake, na alikuwa msichana wa bidii. Kufika pale hivi kuingia shule kidogo kidogo, amepata na mseia fulani pap. Lakini kabla ya hiyo, msichana alipata pepa zake. I think aliwin hiyo kitu inaitwa green card. Akacheza kama yeye, akacheza kama yeye, akapata green card yake. Alafu ndio akapatana na huyu msee. Huyu msee walipendana sana. Msee moja mzuri, hana maneno. Msee tu wa huko Kenya bado, si mzungu, si kabila mwingine, ni pale Kenya bado. Sasa si wakaanza kung'ang'ana na shule. Kung'ang'ana na shule pamoja, wakasema sisi tukimaliza hivi tunaoana, au sio? Wakaamua hivyo na watu walifanya bidii. Lakini kama around third year hivi of college ikianza, haya ya, si mnajua hii maneno, asubuhi msichana anatapika. Si mnajua hiyo ni nini watu wangu? Hakuna kitu ya uoga kama hiyo kwa mwanaume mwenye hakuwa anapanga kupata mtoto. Uko na mrembo alilala kwako, alafu unasikia amekimbia restroom asubuhi. Unasikia huko. Yai, ama unatembea kwake, mnaenda kulala kidogo, unaona ameweka kakarai hapo chini, kani Kenya ameweka karai chini ya bed. Unaona tu anageuka, anamwagia, anatapika, anairudisha. Juu zina come too frequently. Wewe jua, umechapa goli, umechapa goli. Kikinuka hivyo jua umechapa goli. Sasa hawa amegonga sadia na mtoto ndio huyo ameingia. Hey, hey. Ilibidi wazazi in wa step in, ikabidi mtoto aende home kidogo, akaekae huko ndio hao amalize shule, na ni kweli wakamaliza shule. Sasa venye walimaliza shule, wakapata jobs nini nini, wakasettle down. Mtoto wa pili pa, watatu pa, alafu not long ago wanne, prp, mtoto wa nne. Aya. Fortunately or unfortunately, hawa watu wote walikuwa maboys. Hey. Maboys, unabarikiwa na maboys. Kama hata sisi na Madam Director si usema tungependa kademu, lakini maboys tu ndio wako, ni maboys tu. Ehe. Sasa hey, life ikaendelea, wakaanza kulea watoto kidogo kidogo. Msichana si alitengenezea husband yake pepa, Husband yake akapata pepa mzuri, politely, bila noma. Haya, kidogo hazi akauliza wife, ni aje, ningependa sana mama yangu akitembea huku. Ah, really? Ah, na si ungesema tu kitambo. Ah, nayo leta sijui akuje kuvisit nini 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 nini. Pap, visa ikaingia. Haikuwa hizi enzi, haikuwa kitambo, but haikuwa ile kitambo yenye mnakosa appointment saa zingine. Ah, madam aliingia, madam in law aliingia na alifurahi sana. Actually aliandikiwa leta na huyu daughter in law. Ah, alifurahi sana na akakuja akatreatiwa poa, akasalimia vijana. Kusalimia vijana wakaanza kujuana poa nini, alikaa miezi 2-3 kidogo. Sister huyu jamaa akadai ni aje, ah, hata mimi si munipatie invite. Akaulizwa invite na mrembo tu. Somehow mrembo alikuwa maybe alikuwa na do better juu hazi pia alikuwa maybe hazi alikuwa na green card hiyo time. Wife at this point alikuwa citizen, so maybe it was easier for her juu wife ndiye alisaidia hazi. So basically leta ndio hiyo ingine prep in law teke teke nayo wakawasili. Hey, sister in law amefika. Actually mother in law venye alirudi Kenya, sister in law akafika, alafu mother in law tena akamfuata. Wali overlap kidogo with a few weeks. Wakakaa hapo, wakaenjoy time, wakafurahia close to a month or two. Sister in law akaingia mitini, prp, aende life, aanze life yake huku, which is very very kawaida, mnaniget, ni kawaida sana. Lakini mother akarudi tena Kenya, life ikaendelea. Huyu mzaia wakaendelea tu vizuri until one day huyu mzaia akaanza kuambia wife wake ni aje, akamuita mkutano, akamshow mimi wife, mimi ninaona nikioa wife wa pili. Yani huyu dem ameaccept hazi, akasema okay, take me, akasema mi ni wife wako, na akajipa wholeheartedly kwa hazi na familia yake. Akafailia hazi paper, akasaidia mom-in-law kukuja, sister-in-law, na bado I think alienda pamefailia mom-in-law paper. Side yake ya family hawana spidi sana, hata kama maybe wamevisit, hawana spidi sana juu wamejiweza sana Kenya, wako tu fiti, ni watu wamechanuka. Lakini side ingine semi hawajachanuka, but hawajachanuka enough kuona hata hapa hakuna kitu ya maana sana. Saa zingine pengine mtembee mfanye tu shopping kama mko na pesa home. Unajua kuna watu home ni mamilionea na bado wanataka kuja hapa, wanadhania hapa it's any better. But familia huyo dem haikuwa na speed mob, but hivi ndio kulienda bana. Kumbe huyu mwanaume venye pepa zake ziliingia na job ikaingia poa, akaanza kuingiza do, akaanza kuenda Kenya kutembelea mam huko, kutembea home, kutembelea mam. Anaulizwa na mam, hii kijana yako, huyu bibi yako ndio mmekuwa na yeye, ametusaidia amenini, lakini mbona akuzalii tudem? Watu wangu, mimi nimesikia dem akiachwa na hazi yake, nimesikia dem akichezwa na hazi yake, nimesikia dem akikuwa rejected na family ya hazi sababu ya kukosa wanaume. Lakini this time huyu inasemekana sababu amepata vijana wote wanne, ati Wanaambia kijana, tunakutafutia kienyeji hapa uoe. Na huyu kienyeji tunataka asiende mahali, akage na sisi hapa. Hey, do you know, walitafutia huyu mzee wife. Mzee ana realize, ala, huyu wife ninatafutiwa ni first cousin actually. Sijui ni sister ama ni first cousin. Sister in law wake. Basically is another in law if I'm not wrong. Si kushikanisha vizuri hapo nikipewa hii story. Yani una marry, okay. Una convinciwa, okay, auambiwi uache wife wako. Unaambiwa kaa na yeye, lakini shika huyu cousin yako. First cousin. Kasi first cousin ni first kuna first sister in law, ni sister in law, sijui hizo ma in law in law huko ama cousin. Hey, sijui tena hiyo ilitoka wapi, hiyo culture sijui ilitoka wapi. Manze. Na bibi, reason ni kuwa bibi yako hajatupatia mademu. Reason number 2, wengine hutaka mademu ndio juu wanataka kuuza hao mademu wakiwa wakubwa. Ndio saa zingine culture yetu inakuwa corrupted na watu. Watu badala ya wafuate culture venye inafaa, unaona wasichana ni kaa commodity ya kuuzwa. That's very wrong. I think that's how they see people. That's how they look at each other. Wakikuona kama kijana wanaona we ni kijana, we utalete, we uta inherit boma. Wakiona we ni demu wanaona we na mbuzi. Same thing. Juu wakikuona wanaona mbuzi kaa 50. Wanakuona tu kama mali. Kuna watu hata modern leo, watu leo wako na hiyo mentality. Watu wamezaliwa juzi, ma millennial, unaweza shtukia hata kuna Gen Z anaweza fikiria hivyo saa zingine. Culture yetu iko corrupt in a way saa zingine. Wacheni nisitetee culture yetu all the time. Tuko na vitu mbovu sana kwa culture yetu. Haya. Wakamwambia wewe ni aje? Bibi ndio huyu. Mwanaume ni nani? Aliona kirangi, akaona hey, kuzo. Nimeambiwa ni cross na wewe. Kuzo, kumbe na yeye ni kulazimishwa, alikuwa analazimishwa. But tusimame hapo kidogo. Saidi ya America. Jamaa ameamua tu kuconfront wife. Mimi nachukua wife wa pili. Hata ameanza kutreat wife differently. Wife anaambia hazini aje, hata hatujajipanga si wenyewe. Hatujajipanga Kenya, hatuna hata boma yetu, tunaweza sema yetu. Na unaona hawa watoto already wanapenda Kenya. Huyu mdogo alikaakaa Kenya ndio akarudi. Mbona unataka kuchukua famili ingine kwa village na uabandon vijana wako? Si kwanza tu sort vijana wako kwanza. Wanne. Hii West Virginia watafanya nini? West Virginia vijana wanne. Afadhali mwa train wajue kwao vizuri. Wajue kwao vizuri. Huyu madhe, otherwise huyu dem madhe, na nimekuwa mbaba siku hizi, nimezeeka mpaka warembo wa 38 kwangu ni madem. Lakini nikiwa 25 huyo alikuwa mama. Life huendelea aje? Watu wangu, huyu mzee, do you know, aliamua na akaamua. Haya, huyu msichana wetu ujue ni msichana mmoja mzuri, hana maneno, na ni msichana ametrainiwa ang'ang'ane na marriage yake mbaya sana. Msichana akaamua kuvumilia, lakini hakukubali maneno. Huyu mwanaume kujaribu kuoa huyu dem, amejitayarisha, amejipanga, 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 eventually akarejectiwa na huyu dem wa Kenya, huyu kienyeji amepewa mwenye ni relative wake.
Kikaumana. Kikaumana. Mungu ni nani? Kumbe Mungu alikuwa on this girl's side. Alimreject watu wangu. Kupigwa rejection, mwanaume ni kaa akakuwa na kabitterness fulani. Sasa anaanza tu every 3, 4, 5 months Kenya. Every 3, 4, 5 months Kenya. Mwanaume anasema mimi nitatafuta wife, nitatafuta wife. Natafuta wife. Mpaka wa leo hiyo haijai change. Watu wangu haijai change. Ninamwambia hii ni short story, lakini hii ni noma, si short story, ni in between short and long. Juu kuna tutaongea juu ya moral of the story. Haya, number 1, wazazi wa huyu jamaa, budake alikuwa ameoa mabibi kadhaa. Number 2, mamake alikuwa one of the wives wa kwanza ama wa pili, siko sure, ama watatu. So jamaa ametoka kwa polygamy family. So at the end of the day pia jamaa yeye anaona maybe ako very right kuoa bibi ya pili. Lakini number 1, ulikuja America ukapata demo wenyewe, mkaenda mkasema, oh, you shall only have one wife. Mkaoa ile ya Kiamerika, Babylon system. Haukuenda ukamuoa traditionally, ukamwambia sisi lazima tuoane traditionally, na umwambie kabla uone, kabla uoe huyu dem, mwambie ninaweza pata wife wa pili down the line, ndio aone aya hapa naweza jipata na wife mwingine to share. Akikubali sawa. Lakini nyinyi wanaume sisi tuna ambush them. Umemuoa kwa church, especially church yenye inasema usikuwe na bibi wawili, number 1. Na hata watu wangu, ukisema unataka kuwa na bibi wa pili, I think or I believe, mi sitaki bibi wa pili. First of all, personally, I don't believe if a man is truly taking care of a woman vizuri and you're giving her time and attention yako, mimi sioni possibility ya kuweza kutake care a second woman. Aje? Nyi mnaonaga venye hawa warembo wetu utaka attention kwanza dunia ya leo. Utakuwaje na secondly, watu wangu, tuseme unapea wife wako time, resources na mnajipanga naye na watoto. Unless we ni superman fulani, hii America, like tulisema, time huenda ka upepo. Remember hii couple imekuwa hapa over 22 years already, 23 hapo. Maybe wanaenda kugonga 25. Maybe hapa wako na kanyumba kamoja tu. Kamoja tu. Na mnajua vizuri traditionally na pia kwa religion hizi nyingi hizo husema, especially hata Christianity, hiyo husema make sure you leave your children's children inheritance. Si watoto wako, watoto wa watoto wako na watoto wa watoto wako. To the fourth generation ikiweza wanakula mali yako. Already una vijana wanne. Wewe badala ya kufikiria venye hawa vijana hawata struggle venye si tume struggle, wakue tu venye wazungu wako, hata kama unataka wakue Americans sawa, lakini wasianze kulipa mortgage from zero. Hiyo ni nini? As a man, mi sitaikubali unless nikuwe mgonjwa or something. Sitakubali vijana wangu walipe mortgage from zero. Of course mi nitataka waishi jamhuri na nitawatrain waishi jamhuri, na wakiwa huko watakuwa na more privileges, but hata wakibaki hapa sitaki waanze zero, na nataka ni wa support on a level yenye either watakuwa either masomo yao nimeaccelerate na hawana deni, na kama ni biashara nimewasaidia ikasukumika, na wakianza bado wanajua down the line kuna tumali kadhaa wata inherit, na sio ati nikikufa nikiwa bado uhai nitawapea mali kadhaa akifika age fulani in form of either a trust ama tu mali ni organized tu na lawyers. Ikifika miaka fulani, whether niko watapata, kaa siko bado watapata. Wakifika level fulani wapate watoto, watoto wao watapata kitu fulani. Already properties zenye ninazo ninaziarrange hivyo already. Already mi najua kuna mashamba si zangu, ni za watoto wa Ethan. Kuna shamba ninajua hivyo, na ndio mi niwaambia nunueni mashamba home in a way, na mtrain watoto wenyu ku respect Kenya na kujua Kenya vizuri. That's the only way utawaachia inheritance ya maana. Hapa hapa watu wangu, mnadanganywa na hizi nyumba. Unapata equity ya $100,000 in 3-4 years after mmenunua nyumba, ndio unapata equity ya $100,000. Hii nyumba yangu nikiuza nitapata 100,000. Lakini ukicalculate ile interest umekuwa ukilipa, interest tu, by the time utamaliza kulipa hii nyumba, it won't still be worth it. Na by the time umemaliza kulipa nyumba moja, manzi, ai noma. Watu wangu, pigeni gidhafu. Nitachapa episode moja tu ya gidhafu hapa. Episode moja ya gidhafu. Sisemi kubai nyumba ni vibaya, lakini hauwezi kuwa na vijana wanne na udhanie hiyo nyumba moja ndio itawasaidia. Juu hii Amerika, kuenda beyond hiyo dream ya nyumba moja, hata tuseme uchukue nyumba zingine, unajua kurentisha manyumba zako what it takes. Ni either uzibae mahali panoma sana, pa safi, mahali classy, na utazibae bei kubwa sana, ama ubae pale ghetto nyumba za mchwara mchwara, lakini zitakuwaga na makastoma. Do you know what it takes ku collect rent kwa nyumba kaa hizo? Ni noma, si ya kila mtu. Do you know hapa hata mutual funds, hata stocks zenyewe hapa si kaa Kenya. Kenya unaweza kuwa na funds kama za Sacco zinakupatia 15, 16%. Hapa niambie hapa America kitu itakupatia 16%, my friend. Ngori. Ngori. Kenya unaweza jenga nyumba na 2 years na ipande with less than 5 million shillings. Nyumba yako safi na inaweza kuwa maisonette, na hiyo 5M 6M maisonette inapanda na unaimalizia. Hapa hebu jaribu hiyo maisonette ujenge hapa ununue na hiyo 5 years. Uongo. Uongo, unless we ni daktari na we ni single na unaishi kwa tunyumba tudogo mahali umejificha au unaga bills, ni possible hivyo. Watu wangu. So huyu mzee tuseme he is shooting himself in the foot. Hawa watoto wataenda hapo wamegrow out of love na huyu mzee juu mama yao wanaona mama yao akilia kila siku. Okay, kitu sijui ni kama huyu madhe, huyu mrembo wetu ameachana na huyu mzee. Kani mimi huyu mrembo ningekuwa nishachomoka. But America iko complicated. Uko na vijana wanne, utawarana aje peke yako? Ni noma. Hii America ni noma watu wangu. Unaachana na hazi, watoto wanne utawarana aje peke yake? Unless mmoja saa gonge 18, alafu sasa aanze ku drop hao wengine, kaa ni kuenda soka, kaa ni kuenda wapi, ana drop hao wengine. Juu watoto kwanza wakiwa active, vijana, hata madem siku hizi. Hii America, kijana na dem hakuna difference. Dem anakuambia mama, I want to go for soccer, anacheza soka. Madem hawakai kwa nyumba anymore ati wanapika. Dem anataka kuenda kucheza track na ni 3 times a week. After hiyo anataka kuenda swimo. Weekend anataka kuenda kutembea kwa mabeshte yake, ama wako na outing ya birthday mahali, lazima gift, lazima umdrop. Manze, commitment ya watoto America ndio namwambia child support huwa sio kitu. Deman kireceive child support bado hajareceive usaidizi enough. Juu saa zingine manze kulea watoto ni ngori, wanachukua life yako yote yote. So I can imagine huyu demu wetu ako situation gani. Lakini swali hapa kwenyu nyinyi watu, semeni kwa comments, kama ni wewe huyu dem, hazi yako amevaa anapata bibi wa pili, Haujaimfanyia kitu wrong na we hautaki bibi ya pili. Of course, siku hizi mademu wetu si kaa kitambo, women walikuwa na accept kuwa hata four wives. Siku hizi hiyo kitu nikaa imeisha. Warembo hawataki hata kumaintain hao four wives. Uta maintain aje ikiwa mmoja nani madam director unipeleka na niweka azimu mmoja, ai, wawili si mimi kwisha, mutanizika. Ah, mnaweza nizika. Women tunawapenda kabisa, lakini ni ngumu kutekea wawili. One woman is enough. One woman is enough, my friend, if you want to succeed well. Na msiniambie Waarabu huko wenye wadosi ka Dubai wana depend na mali nyingi pale, hivyo mafuta imejaa, ndio maana pale wanaishi poa kuliko Amerika. Unless babako ako na shimo ya mafuta pale nini Saudi Arabia, hao wanne na wakubaliane waweke kila mtu kwa mansion yake, lakini ati unataka kienyeji ocha na uko na bibi mmoja US. What kind of a stupid idea is that, man? Hiyo ni ujinga. Why lie? Jipange, take care of these four boys bana. Take care of these four boys. Hata kanyumba hujajenga, maybe umejengea bibi huko mwenye hata tujui uko naye, maybe umemjengea Kenya, but hata kanyumba kakusema hii ni boma ya watoto wangu Kenya, ama sikaa si hivyo, hata ka trust huku hujafungua. Na ka unataka hiyo trust ka umeamua we ni America by the way, na unataka kufungua ka trust, tafuta Meg, tafuta Maggie, Meg wa Safeguard Me Plus, atakusort, watoto wako watasotiwa. By the way, ka wewe umeamua we ni America na watoto wako ni America, hamtarudi Kenya. Ai, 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 ai. Tafuta Meg, tafuta Meg, Safeguard Me Plus, mutafute. I promise you that's the only way watoto wako watapata kakitu at the end of the day. Up unless we ni realtor na we uko kwa real estate, ukuwe na nyumba 20, huku kumanage hata nyumba tatu ni ngori. Zote jua ni loan, huku nyumba tatu nne ni loan zote. Kuwai pay off hata u need ku pay off, juu ku pay off ni ngori. Kuna kitu inaitwa property tax na vitu kama hizo. It's not reasonable to pay off a house, especially kama unazidu kama business. Hiyo ni question for another day. Tutaongea hizo another day. But watu wangu, ai bana, wewe kama ni huyu dem utadu. Mi naona huyu dem nikaa ako na huyu hazi. Venye mi naona, venye story nimepewa, ni kama wako pamoja. Wewe hii story wa rembo uko Amerika, umepatia bwanako kila kitu, akajipanga, akapata job, familia yake yote wakapata mavisa, wakakuja huku, wamejua Amerika, na umejaribu hata kumwambia mpange boma Kenya pamoja, but in laws wakamwambia, bwana, tafuta tu dem, huyu bibi mbona akuzalii madem? Alafu bwana anakama na kuambia live live, natafuta wife wa pili, na anapata, ni venye anakuwa rejected. Kuwa rejected, mzee ye huenda Kenya all the time. That means akona kamtu, watu wangu, akona kamutu, ni venye ameamua aweke chini ya maji. Na kaa si kamtu, ni turembo kadhaa. Mi first of all, ninaweza kataa kulala na huyu mwanaume kaa ningekuwa wife. Juu sooner or later anaweza mletea ugonjwa. Sooner or later, especially kaa anaenda huko kupata multiple partners, soon or later atamletea ugonjwa. Number 2, huyu mzeia sooner or later utasikia ako na watoto watatu wanne huko home. So kama mimi ni huyu dem, ninaweza anza kujipanga financially. Kwanza nitajiuliza, hawa watoto nataka kumove nao Kenya ama nataka wakae? Sana sana single parents, ukijipata single parent na uko na watoto kadhaa US, it's almost impossible kusema unarudi Kenya for good.
Utajipata tu unaomba Mungu. Kawe uko na passion ya kurudi Kenya, omba sana na put your resources Kenya from yesterday to today to tomorrow. Jipange, jenga boma pale, usinunue shamba ya quarter ama an eighth, nunua 1 acre ndio utengeneze, tuseme ni vijana wako, uwatengenezee maboma polepole, ama utengeneze boma moja then polepole utawajenga. Kabla wagonge hizo ma 16 17, rudi nao home. Kabla wakuwe wakubwa sana, rudi nao home na anza kuwa na kabla ya hiyo kuwa ukiwarusharusha home. Eventually rudi for good. Wakitaka kurudi hivyo wakikuwa older, sawa, lakini jipange waende wamalizie shule huko, ama mapema mapema waende wakae na mzazi huko. By the way, mimi wacheni nimwambie kitu moja. Watu sema hapa, ni vizuri ukae na watoto wako, ni vizuri wasikae mbali. Ni kweli, lakini ukiwa na mzazi mzuri, mzazi unajua alikulea vizuri na ako passionate about your children, wanaweza kaa na watoto wako. Mi naweza acha na mzazi. Ni venye sidhani kama niko na hiyo opportunity, but ninaweza. Kama mzazi ni mzuri na amekulea vizuri na amelea, anataka watoto wako sana, naweza acha huko na naenda kuwatembelea twice a year. Hawa watoto wakuwe Kenyans vizuri, alafu wakuje hapa wakikuwa older. Si ni ma citizen already. Hii ni story for another day. Juu siwezi ongea sana, ni kitu hard kuconvince wengi wenyu. Watoto kitu moja namwambianga, toto si wako. Watoto wamekaa kuperform duties zao kwa hii dunia, na ukijua umewaweka kwa environment mbaya huku Amerika, kwanza ukiona mtoto wako kidogo ameanza kudeviate, anaona hii system ya, unaona mtoto wako hii system ya Amerika inamchukua. Unaanza kuona mtoto amegonga 12 years na anaanza kuhepa kwa nyumba, anazurura the whole day kwa mamall. 13 na ameanza kudeviate, hata hataki kuambiwa. Siku moja tu mwambie unampeleka, mnaenda home trip, akae huko, atarudi hapa akiwa 21 ama 18, juu hiyo time anaweza jileta. Ukiona dalili kaa hiyo, kulose mtoto wako ni rahisi sana. Ukiona hiyo dalili, kwanza hiyo dalili unaona hii group anaenda nayo, na uwezi mwambia, jua uwezi hata mchapa at that point, atakuitia polisi. Ai buda, ni udecide kenye unataka na huyu mtoto. Juu huyu mtoto, hawa watoto si wako, hawa watoto you are just, as a parent, you are just someone appointed to raise these children wa perform kenye walikuja kuperform kwa hii dunia. Your job is to prepare them for that and not to tell them what that thing is. Your job is not to tell them what that thing is, ati we ni daktari. Your job is to prepare them for that life. Ndio wa discover that thing. You can help them, but wa discover that thing, waende zao. Usiwahi sema ati, oh, lazima niwalee vizuri, tu connect vizuri ndio baadaye wasikuje kunihepa, ama baadaye nikizeeka wanisaidie. Nani alikuambia watoto wanafaa kukusaidia ukizeeka? Watoto hawafai kukusaidia ukizeeka, wanafaa kukurespect na kukutembelea na kupay good homage to you, lakini si kukulea. Forget that. Ama kukufanya ukuwe tajiri. Forget that. Hiyo ndio problem wazazi wengi wetu walikuwa nayo pia. Wengi. Kama una wazazi different, shukuru. Watoto, your job is to raise them the best way possible. Ukiona environment ya America ni mbaya, hawa watoto wanapotea, usianze kusema hawa we gave them everything, tuliwalete America. Hapana, uliwalete mahali pabaya for them. Kama watoto wako wana cope na hii America vizuri, wacha wakae hapa. Jaribu venye watapenda kwenyu. Sikatai, ni vizuri waende Kenya, wajue Kenya, wajue, lakini kama wana cope vizuri, unaona hawa watoto gai wanamaliza kuolewa na perform poa, kuwa change environment inaweza wa mess by the way.
So ukiona mtoto amesettle down na anaenda vizuri, usiguzane naye, wachana naye agrow. Juu kupata hiyo situation huwa ni ngumu, watu wangu. So mwanaume kaa huyu badala afikirie vitu kama hizi, afikiria hawa vijana wake venye atawamanuva, anafikiria kudunga huko nje kwingine. Kai, kuna wanaume wajinga kwa hii dunia. Unafikiria juu ya nyapi ingine, yaani kichwa yako inafikiria juu ya nyap ingine na kulea na boma ingi. Na hii Amerika, unajua hii Amerika ukiwa na watoto wanne, you know ile mzigo uko nayo. What in the world? Hii leo ni rant mbaya sana. Hii mambo ya polygamy bombo. Juu hata huyo amenipea history, ameniuliza, Sam, wewe unadhaniaje juu ya polygamy? Watu wangu hapo kwa comments. Na leo wanaume poleni, siko side yenyu. Leo niko side ya warembo sana. Hii mambo ya polygamy haiwork siku hizi because you are not a superman. Si bibi yako tu uko responsible for, pia watoto wako watatu wanne. Na hata tuseme unataka kuwa polygamous, na tuseme hata bibi yako amekosa watoto, tafadhali kama hataki, afadhali umwambie unamwacha roho safi kuliko kumtesa ama kuliko kumlazimisha by force. Afadhali umwambie tu mapema, hapa hatuwezi pata watoto, wacha nijitokee. Badala ya kumtumia kumwestia time miaka nyingi, alafu down the line unamwambia hii story ya watoto haiwezi, itabidi nimechukua bibi mwingine. Mbona hukumwambia kitambo mkioa, ndio akiona hii haitaweza ajitoe? Umemwestia 10-15 years ukimkuta vitu ukijua hakuna ball, hakuna kitu. Saa ingine hiyo ni wacha niache ujinga. Yeah, lakini hey. Uko na mrembo naezi pata ball. Basically nikaa hanaga mashiro pia. I don't know. Tusiende deep sana. Lakini kuna wanaume wanaweza penda hiyo. Lakini at the end of the day utapenda hiyo for how long? Utapata mtoto lini? Siku moja utataka huyo mtoto. Umekuwa ukisherehekea msichana wenyewe, unajua hatapata ball, alafu siku moja unataka mtoto, utadu? Atakwambia we umenitumia vibaya. Nitumia vibaya. Anyway, watu wangu, hivyo ndio mambo iko kwa huyu mrembo. Sina mengi ya kusema isipokuwa nyinyi wenyewe mdecide kwa comments. Decidini kwa comments. Kama huyu mrembo sahi kama bado ameolewa na hataki hii story, anadu nini kwa hiyo wedding, kwa hiyo marriage? Niambieni hapo kwa comments, nyinyi mnaona akae for the sake of the kids, akae accept polygamy juu familia ya kijana ni polygamous, aumie na mashida zake juu she's very very heartbroken even now, akae hapo aumie, accept. Huyu mzee akienda Kenya anaenda juu huyu mzee lazima ako na mtu, usinidanganye madem. Kama hazi yako wanaendaenda Kenya all the time, all the time, na ujui anaenda wapi, anakwambia neto biashara, na ujaienda na yeye kwenye uenda. Wewe tu unangojea Disemba uende kwenyu na watoto, yeye ameenda business, business, business. Haujui hizi business ni bwanako na ujue ni business gani ni bwanako, na ujui business. Akikufa je, hizo business utazijua aje? Ni bwanako na uko out of touch na what he's doing even in Kenya. Hiyo business unaona mzee anaenda kudu, utaenda Kenya upate ile nyumba hata ulijenga inaklemiwa na bibi mwingine. Utakuta inaklemiwa na bibi mwingine, anakuonyesha marriage license, anakuambia na hii nyumba si ulinunua na bwanako? Ndio, hata huyu ni bwana. Hiyo nyumba mtaigawa in half ama iende yote.
Warembo, kuweni careful. Sisemi msitrust wanaume, but kuweni wajanja. Mimi personally huwa ninaacha hata wife na anajipanga kivyake saa zingine. Muulizeni, hata kosa tunyumba twake tuwili hapa pale, anajiarrange without me, my name being there. Ndio in case of my absence, in case niwahi kuwa mgonjwa, in case watu waninyang'anye vitu, mali yangu hata Kenya, atabaki na kitu iko ready under her name yenye mtu yoyote hawezi mnyang'anya, hata mimi. Tamnyang'anyia nini? Si ni mama ya watoto wangu? Why should I go take what belongs to her? But watu, ladies, these are evil times. You utaoshwa. Jua whereabouts za hazi yako akienda Kenya, hata kaa ni pasta. Nyi watu wa kanisa kwanza, nyi ndio ujificha. Mnadhania sijui wanaume wa kanisa? Wacheni nimalizane na nyinyi kwanza. A lot of church men bombo, nyinyi the most hypocritical people nimewahi ona. Hao ndio wanaenda wa Kenya wako na tudem na tuwife. Ninajua na msini tempt. I can mention one or two many in every church yenye ninajua kwenye nimekuwa. Msicheze na mimi. Ninaweza fungua vifuniko hapa mshangae. We. So mtu asianze kusema hapo, oh, Sam, wacha kuonea watu wa kanisa. Mimi nimekuwa hiyo kanisa. Ninajua pastor ako na wife Kenya na hapa ni preacher. Na ako na wife huku. Ah, bana. Tupatane kwa comments watu wangu. This is Mr. Sam the Creative with BANANALAND MEDIA and Good People Society. Na nime toka watu wangu. Shukran.